Ya Mji Mpya ni miongoni mwa shule 23 za serikali katika manispaa yetu ya Morogoro. Shule ilijengwa na wananchi wa kata ya Mji Mpya japokuwa ipo ndani ya kata ya Lukobe. Hii ni kutokana na kukosekana kwa eneo la kujenga shule ndani ya kata ya Mji Mpya. Shule ilianza rasmi tarehe 10 Aprili mwaka 2007 ikiwa na wanafunzi 222, kati yao wasichana 120 na wavulana 102. Mwaka huu 2020 shule ina jumla ya wanafunzi 1205. Baada ya shule kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, serikali ilitoa fedha kiasi cha bilioni 1 milioni 430 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Mji Mpya. Fedha hizo zilipelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya shule kama ifuatavyo. Tarehe 28 Mei 2019 kiasi cha shilingi milioni 883,789,99 na senti 76, na tarehe 7 Juni 2019 kiasi cha shilingi milioni 546,212,900 na senti 24 ziliingizwa kwenye akaunti. Mafanikio ya kupitiwa na mradi wa reli ya kisasa, shule ya sekondari Mji Mpya imepata madarasa 20, jengo la utawala moja, maktaba moja, maabara tatu, chumba cha kompyuta kimoja, kisima na mfumo wa maji ambapo kuna matenki mawili yenye jumla ya lita 20, nyumba za walimu semi-detached house 2 na matundu ya vyoo ya wanafunzi 41 na vya walimu matundu 5. Aidha, shule imepata samani zifuatazo: meza 500, viti 500 kwa ajili ya wanafunzi, meza 40 na viti 55 kwa ajili ya walimu, vile vile meza 8 na viti 32 kwa ajili ya maktaba na kompyuta viti 18. Yapo mafanikio kadhaa ambayo yamepatikana kwa shule ya sekondari Mji Mpya tangu ilipoanzishwa hadi sasa. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: kuinua ufaulu wa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufaulu wa shule ya sekondari ya Mji Mpya umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Ufaulu wa mtihani wa upimaji kidato cha pili mwaka 2019 umeongezeka hadi kufikia asilimia 98.5 kutoka asilimia 96 kwa mwaka 2018. Pia ufaulu wa mtihani ya kidato cha 4 mwaka 2019 umeongezeka hadi kufikia asilimia 85 kutoka asilimia 80 kwa mwaka 2018. Nidhamu ya wanafunzi wa sekondari ya Mji Mpya imeendelea kuimarika tangu shule ilipoanza hadi leo. Hii ni kutokana na ushirikiano wa pamoja baina ya mkurugenzi, mkuu wa wilaya, afisa elimu, mkuu wa shule, timu ya uongozi wa shule, bodi ya shule na kipekee walimu wote wa shule hii ambao wamekuwa na utendaji wa pamoja katika kuhakikisha nidhamu ya wanafunzi inaimarika. Shule ya sekondari ya Mji Mpya inakabiliwa na changamoto zifuatavyo. Moja, kukosekana kwa uzio kuzunguka shule. Pili, upungufu wa nyumba za walimu. Tatu, upungufu wa madarasa 4. Kukamilika kwa miundombinu ili shule iweze kuwa na kidato cha 5 na cha 6. Namba 4, kukosekana kwa bwalo na jiko. Kupendezesha mazingira ya shule ili yaendane na miundombinu, na aidha shule imejengwa katika eneo oevu, hivyo itasaidia kuondoa maji yanayotuama. Ili kukabiliana na changamoto hizi, kiasi cha shilingi milioni 678,442,820 zinahitajika kama mchanganuo unavyoonyesha hapo chini. Namba 1 ni madarasa 4 yanahitaji milioni 28,553,517 na senti 5, ambapo tukizidisha mara 4 tunapata milioni 115,414,070 waliostaafu au waliofariki dunia. Kwa hiyo jumla ya shilingi milioni 301,649,666 zinahitajika kwa mchanganuo ufuatao. Walimu 799 wanadai hela ya likizo milioni 211,435,762. Walimu 34 wanadai milioni 61,110,500 kwa ajili ya uhamisho. Walimu 10 wanadai kiasi cha shilingi milioni 21,012,604 kama nauli za kusafirisha mizigo baada ya kustaafu, na walimu 6 wanadai milioni 8,085,800 kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwa watumishi waliofariki. Kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri, ni imani yetu kwamba utawatoa walimu hao wote kwenye wimbi la madai mengi wanayodai.